Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyoelezewa kuwa leo tutazungumzia alghera fi dinillah, au je, wewe una ghera katika dini yako? Na hapa pengine mtu atauliza hii dini, mtu akwambia je, wewe una ghera na nyumba yako? Maana yake nyumba ni yako. Ukiulizwa je, una ghera na mume wako? Kwa sababu mume ni wako. Sasa je, una ghera na dini yako? Je, dini ni yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndo ametuumba sisi, atumia uslubi wa kuweza kuzungumza na sisi mpaka tuweze kukitukua kitu kwamba ni chetu sisi haswa, kwa sababu asli ya ghera, mtu hufanya ghera kwa chake, asokuwa na chake waambia wewe kuhusu nini? Wewe una ghera na yeye kuhusu nini? Imekuwa wewe, kila mmoja atakushangaa. Lakini pale anapokufika ni yako wewe, waambia miskini, ule ana ghera, hataki mumewe, hataki. Lakini hata mama lao akafanya ghera, hataki mwanawe aongeze, waambia wewe asa wewe mama, wewe nani? Uko uze wewe. Sasa ghera, asli ya ghera haiwi ila kwa chako. Sasa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya dini saa ingine inasibisha kwamba dini yako, ili ujue hichi kitu ni chako. Vipi utatasarrafu katika kitu chako? Vipi utakifanyia uzuri kitu chako? Vipi utakuwa na wivu na kitu chako? Vipi utakipamba kitu chako? Vipi utakitengeza kitu chako? Vipi utakiepushia mabaya kitu chako? Katika khasaisi nafsi albasharia, yani katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameajalia ni katika hususiyati za nafsi, maumbile ya nafsi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia huyu mwanadamu kama mwanadamu ana mwili, ana viungo, ana ala kama moyo, figo, maini na vitu vingine vya hawas, masikio, mato, miomo, mifupa. Huyu kama mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu akapandamisha hivi vitu vyote vikawa vina kitu ambacho kwamba kitaweza pelekesha hizi vitu zote, nayo ni nafsi ya mwanadamu. Nafsi Mwenyezi Mungu amejalia tabia yake ni hiadia. Nini maana hiadia? Hiadia ni kuwa haipendi kumili, yani ghairu mutahayiz. Nafsi haiko mahala maalumu tu, haiko kwamba nafsi iko na fulani tu. Na ndio utaona wewe kuna watu hawana kama wazazi wao na kuna watu hawana kama wazazi wao, kwa maana zote mbili, yani hawana kama wazazi wao kwa kuwaheshimu na kuwapenda na kuwatukuza, na kuna watu hawana kama wazazi wao kwa uadui. Ilikuwa lao nafsi imeumbwa maumbile mamoja tu, ingekuwa hakuna, huwezi kusikia kesi baina ya mtoto na mzazi wake. So nafsi khalas imeshafanywa ni majbula, lazima nafsi imuheshimu mzazi, lazima nafsi imtukuze mzazi, lazima nafsi impende mzazi, lazima nafsi impe cheo mzazi. La, kuna ukisikia baadhi ya kesi huwezi kuamini namna kijana anamfanyia mzazi wake, utashangaa uambiwe na mamake tena wa kumzaa, tena amemuyea, tena pengine amemuyea kwa tabu, tena amemuyea hali akiwa ni yatima. Yani utapewa zile muwasafati ambazo kwamba haikubaliki aklian, kiakili, kwamba kijana huyu humfanyia mzazi wake mambo kama haya. Yote ni nini? Kutuonesha kuwa nafsi hiadia. Mwenyezi Mungu ameijalia nafsi haimili, Haina tabia, yani imefungizika na tabia fulani maalumu, wala haiwezi kubadilika. Kuna watu, kwa kuwa tutazungumza na wanawake, lazima tumili mifano mingi ya kike, na hii ni mifano tu. Sijazungumza ni nyinyi mna tabia hii, sijazungumza ni nyinyi mko namna hii, la, lakini nazungumza tabia ya kike. Kuna wanawake huwahimiza waume zao, mume wangu ela huengezi nawe. Mwingine engeza uangalie, ukiengeza utampunguza yeye. Wote wanawake, wote wana nafsi, lakini kuthibitisha kwamba ile nafsi Mwenyezi Mungu ameijalia haina tabia maalumu, haina tabia maalumu. Na hii ni nafsi ya mwanadamu tu. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viumbe wote amewaumba na maumbile khalas mamoja tu. We huwezi kutukua paka wa Japani au wa China au wa Kiarabu, ukimweta hapa atafanya mambo ya Kiarabu Arabu. Atafanya yale mambo ya kipaka paka yale yale. Miskini mmemtoa huko Arabuni, mkimweta hapa akimuona panya, hey, alikufanya nini huyo? Basi tabia yake hawezi kumuona panya, ndio tabia yake. Ila binadamu, tukua punda, tukua kuku, tabia yao ni ile ile. We mtukue kuku wa mahala popote, hapa yu alikizama taingia tunduni alfajiri, ule umande wa alfajiri tawika haneni, hapa si uzunguni bwana, sitofanya. Tabia yake ya kikuku lazima itadhihiri. Ila mwanadamu. Na kwa nini mwanadamu akawa hana tabia maalumu alioumbiwa? Kwa sababu huwezi kumwambia mtu nataka uwe kama huyu na yeye hawezi kuwa kama yule. Kwa mfano, huwezi kumwambia kiwete, hebu kimbia kama yule. Unamjua kiwete? Sisi umuita kiguru, yani mtu asokuwa na maguu. Umwambie hebu kimbia na wewe kama yule, hawezi kumuigiza akimbiao kwa sababu ahitaji miguu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka sisi tumuigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kutuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa tutamuigiza vipi kawa tayari sisi amesha kutu program? Haiwezekani. Ni lazima atuate empty, kwa sababu umeona hii karatasi, huwezi kumwambia mtu karatasi iliyoandikwa nenda kaniprintie. Lazima umpe karatasi ambayo kwamba ni empty, ndio umwambie bwana, hebu andika hii karatasi. Sasa Mwenyezi Mungu alipotuambia sisi tuifanani, tumkopi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo alituata sisi fadhi, khali alwifadhi, hatuna chochote. Sasa ikawa ni kazi rahisi kuweza kumkopi. Kukikopi kitu ikiwa wewe unao ile malika, uwezo, ni kazi rahisi. Lakini kama huna uwezo, mwangalieni kurabu, ni mwita kunguru. Ule kurabu Mwenyezi Mungu alimjalia ana mwendo wake peke yake, sio mwendo atembeao. Kurabu si mwendo wake. Akaketi siku hiyo akamwangalia ndiwa, akasema ndiwa ana mwendo mzuri sana, ngoja na mimi nitaka nitembee kama ndiwa. Siona watu wakisifu msifu mwanamke unaona mwendo wa ndiwa, si mwendo wa paka, mwendo sijui wa nani, ila mwendo wa yonda tu hakuna. Sasa ule kurabu akataka kumuigiza ndiwa. Mwenyezi Mungu ashamjalia lazima kurabu atembee kama kurabu. Akamuigiza ndiwa akawa ameshindwa. Sasa aliposhindwa akasahau na yeye alikuwa yatembea vipi, mebaki hana mwendo. Hayui kurabu atembee vipi? Akitaka kutoka hapa kwenda pale mwanzo mpaka aende huku, kisha toke kule ndo arudi huku. Yote nini? Kutaka kuigiza, na yeye Mwenyezi Mungu amemjalia hana uwezo wa kuigiza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi nafsi zetu zaweza kuigiza, zaweza kutaba. Sasa hii ni nafsi, unapoizoeza mambo ya kheri, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Shams akatuambiaje? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha qad aflaha wa qad khaba. Manake ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu tayari ashaipa hii nafsi uweza wa kujua hili ni baya na waweza kulifanya na waweza kuliepuka, hili ni zuri na waweza kulifanya na waweza kuliepuka. Ni wewe mwenyewe ujichagulie. Hakuna weza kusema mimi nimejaribu imeshindikana. Maadamu umetakiwa uliache, haiwezekani ushindwe kuliacha. Maadamu umetakiwa ulifanye, haiwezekani. Unapomsikia mimi hujaribu sana kuinuka alfajiri siwezi, mrongo. Lakini kuna jambo laweza likamuinua alfajiri. Mimi nimejaribu sana kutaka kuinuka tahajjudi usiku siwezi.
Nimejaribu sana, ni mrongo. Iko siku kuna jambo litamfikia, ataamsha watu badala ya kuamka yeye. Sasa ni wewe kutaka, haiwezekani aklian, naklian, kiakili na kimapokezi kwamba kuna jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka ima tulifanye au ametutaka ima tuliache, ikawa kuna mtu hawezi kufanya. Mimi siwezi kujistiri, nimejaribu sana, mrongo. Amejenga tu kwenye akili yake, mimi siwezi. Kama alikuwa haiwezekani, hungeambiwa fanya. Angalia lisowezekana, hatukuambiwa sisi fanya, na ambalo kwa sisi wanaume hatukuambiwa, na nyinyi wanawake pia hamkuambiwa. Sasa nafsi, maumbile ya kimwanadamu Mwenyezi Mungu ameijalia hii ni nafsi yaweza kukubali kile utakacho wewe kuweza kukifanyisha. Hapa tupata mukaddima ya kuwa ghera kama ilivyokuja katika hadithi, ghera ni kuwa sisi unena wivu, lakini sasa sisi tumetukua wivu huja ni kwa maana aliolewa hataki kwa aliyemuoa awe na ima amuolee au apende mwingine. Bas mwanamke yoyote ukimuuliza nini maana wivu, kutokubali kuolelewa, bas ashafunga chapter, maudhui kamili ameyafunga hapo. La, ghera ni kukikatalia kile unachokipenda kwenda na kinyume vile unavyopenda, ndio maana ghera. Ghera ni kukikatalia kile unachokipenda kwenda na kinyume vile unavyo wewe unavyopenda. Sasa kuna ghera ambayo kwamba kuna, au tuseme wivu ambao kwamba, yani asli ya wivu ni wewe kumkatalia mumeo kufanya jambo ambalo kwamba halitakiwi kisharia, ni baya kisharia, ni ovu kisharia. Hii ndio hakika tu ya wivu. Ule wivu wa kuwasitaki yaengeze sio hakikatul ghaira, ingawa wanawake walikuja wakaipasa, kwa sababu asli mwenye ghera hakubali hata kuolewa, kwa sababu utaweza kumkataza asiowe. Je, utaweza kumkataza asitamani? Na ndio Ummu Salama. Mnamjua Ummu Salama? Hapa tuna wanafunzi. Mnamjua Ummu Salama? Ummu Salama ni moja katika wake waliolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliolewa na Abu Salama, naye huyu alipata mtihani mkubwa sana, haswa wakati kuwa wataka kugura, manake mume wake ndio wa kwanza alogura kutoka Maka kwenda Madina ni Abu Salama, mume wake huyu Ummu Salama. Akazuiliwa, watu wa mke wakaja wakamwambia, sawa, we nenda, watakwenda Madina, hatuwezi kukatalia, lakini huyu binti yetu huna haki naye, atabaki na sisi hapa. Na haya yako kwa Waislamu, haya katika Uislamu haifai. Mume ndo mwenye haki ya mke, ni mke mwenyewe ataka kumwandama mumewe, haya hataki ni yeye mke. Wakiwa wamekubaliana, bwana mimi nioa, lakini usiniondoe Malindi, wewe nenda, utakupewa transfer Hola, nenda Garissa, nenda. Bila shaka ikiwa transfer Dubai itamfuata, hakuna ushauri. Lakini mambo sijui ndao wito ndao amu, mimi sitoweza, mmezoea tukutuku, mmezoea sijui nini, mmezoea nini. Sasa kisharia mke mwenyewe amekubali, ataka kumwandama mumewe. Familia ya mke hawana haki. Nikisema hawana haki, yani si haki yao ya kumwambia ule mume usimtukue binti yetu. Wanao uwezo wa kuomba, bwana twaomba wewe nenda tuatie sisi, na mume akiridhia ahlan wa sahlan, hakuridhia ahlan. Lakini kama ilzaman kwamba la, hatutaki binti yetu, haturadhi, na wakamwambia binti, ukimwandama mumeo sisi haturadhi. Kuna jamani nyingine si radhi, ni maradhi. Si kila mama, si kila baba kumwambia binti yake mimi si radhi, mimi si radhi, mimi si radhi, kawa za kubalika si radhi. Kuna nyingine si radhi hizo si mpaka we mwanzo umeridhiwa. Waarabu wanamsemo faqidu shay'i la yuti, asokuwa nacho hatoi. We mwenyewe huna radhi za Mungu, utampa nani mtu radhi? Sasa Huyu Ummu Salama ikawa sasa ni uzito, kukawa ni ugomvi baina ya pande ya mume na pande ya mke, wagombana. Na pande ya mume wakamwambia sawa, mtukueni binti yenu, lakini kuna huyu Salama, huyu Salama amezaliwa ni wetu sisi. Upande wa mume sasa asema mume yuenda zake Madina, mke abakishwe Maka, lakini tuko tayari abakishwe Maka, lakini mtambakisha mke kwa sababu ni wenu, lakini kijana alozaliwa na huyu mama tutamtukua sisi upande wa mume, yani wajomba. Akapata mtihani, mume uko Maka, binti uko mume uko Madina, binti uko pale pale Maka, lakini hawaonani. Sasa huyu Ummu Salama, Abu Salama alipokufa alikuya kwa Mtume swalla sallam kuombewa dua, ataka dua aombewe inshallah apate mume. Mtume swalla sallam akamwambia umepata mume, kheri ya mume. Nani? Akamwambia mimi takuoa. Akamwambia la ya Rasulullah, mimi siwezi kuolewa na wewe. Ah, kivipi? Akamwambia kwa sababu mimi mraatun ghayura, nina wivu sana, nina wivu mkali sana. Akamwambia ama hilo mimi nitakuombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuondolee. Na kweli huyu Ummu Salama mwisho wa kwisa akamwambia ya Rasulullah, mimi najua wewe wapenda mno kuoa, kama bado una hamu, kuna huyu Salama binti yangu, afadhali utuoe mimi na yeye tumalize mambo kunetea wake wengine. Akamwambia haiwezekani, binti yako ni binti yangu. Sasa angalia ghera hapa, yeye ameitukua ghera, mimi siwezi kuolelewa. Na cha ajabu kwamba yeye hawezi kuolelewa, alikuta tayari kuna wake wametangulia, kuna Sauda alitangulia, kuna Aisha, kuna Hafsa, wote walimtangulia Ummu Salama. Sasa ghera asli yake ni kukikatalia kile ukipendacho kufikia kitu ambacho kwamba kisokipenda. Je, suala, sisi twaipenda dini yetu? Ikiwa twaipenda, je, tuna ghera kwa maana twaikataa hii dini yetu kufika jambo baya ambalo kwamba hatupendi hii dini yetu ilifikie? Nikupe mfano. Nani katika wazazi, ni vijana hamutoyayua haya, nani katika mzazi awezao kumuona mathalan, tunene wewe umerudi zako nyumbani, umechoka, umefanya kazi za tabu, umesumbuka, umekaa, umepumzika mpaka viungo vimelainika kwa kustarehe, kupumzika. Mara umemwona mwanao mtoto, kuna feni mathalan lile la standi, au kuna socket iko wazi yuenda ataka kuingiza kidole, au kuna pasi imewashwa ataka kwenda kuishika. Nani ataweza kusema ah, mmechoka bwana, mwatile mbali achomeke? La, haikupi, haikupi. Kwa nini? Una ghera na mwanao, hataki apatikane na mabaya. Kadhalika, nani aweza kumuona mwanawe alomzaa, mwanawe ampendaye, yuaimwaia mafuta au patroli ataka kujichoma, amwate, amwatile mbali, achomeke hapa na huko? Haikupi, haikupi, haikupi roho yako. Kwa nini? Una ghera. Lakini suala leo ni wangapi wanaona watoto wao wanajichoma kwa moto wa Mwenyezi Mungu na hawakatazi? Wajua mtoto wako yoingia TikTok akafanya mabaya, yoingia sijui mahala kwingine wapi baada ya TikTok, nisaidieni, Instagram kwingine, Telegram kwingine, Messagegram, Messenger kwingine, Twitter kwingine, Facebook, WhatsApp, wamuona lakini humwambii. Kwa nini? Je, wewe una ghera naye? Kwa nini wakati unapomuona yuwavuta bangi, yuwafanya kitu ambacho kwamba jua serikali akimjua itamletea madhara, utakuwa mkali, utakuwa tayari kusimama kugombana naye, lakini anapolifanya la kumuudhi Mwenyezi Mungu, yuwatoka nyele wazi, yuwatoka mutazayina, meipamba, hunukia, hunuketo, manake meipamba kweli kweli, meifukiza, yaani chembecho wale wenye kunena hunukia kama jini, metia kila aina nyudi, na huwezi kumwambia wewe vovote, enda harusini. Hapa yo tukitoka tu hapa kudirika wanawake wenyewe, hata utanena Ndio wako ndani ya holi, wako barabarani ngoja tukutuku. Zitwa wazi, wameipamba wanawake wa Kiislamu. Sasa sijui wenda kumfurahisha shetani, wenda kumfurahisha hiyo sunna ya harusi hiyo, sijui sunna hiyo. Sasa suala ndio hapa tujiulize, je, sisi kweli tuna ghaira na hii dini? Kwa nini twaona huyu wafanya kinyume? Au wewe uwekao harusi, wajua watakao kuja harusini hakuna hata mmoja atailazimu na hijab shar'i, lakini sema si atakaye kwenda kinyume ni yeye, kama si wewe, kama si harusi yako wewe, si ndio uliosababisha watu waende kinyume? Wewe ndio uliosababisha watu wafanye makosa. Sasa suala ambalo kwamba tunataka tujiulize, je, sisi tuna ghera na dini yetu? Je, twaridhia au twawa ni kinyume? Kama vile unavyomuona mtoto wako yuachukua kisu atakwenda kutia kwenye plagi, sema pale najua tu akigusa dara nkudere talepuka tu, hutomkubalia. Kuna sufuria maji ya moto pale, yule mtoto akenda akiaguse atamchoma. Kuna mafuta. Lakini qu anfusakum wa ahlikum. Kwa nini hatuna ghera na dini wakati inapo tuntahaku maharimullah, wakati anapovundwa, wakati hapo anaharibiwa, wakati anapoendewa kinyume mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki? Humuoni mtu kumsikia ana wivu na dini yake. Leo kuna na matatizo, poleni, sizungumzi nyinyi, nazungumza baadhi ya wanawake. Inshallah we hapa hakuna. Kuna wanawake wajua waume zao wana mchepuko, lakini hakasiriki, kwambia ngoja aoe atanitambua. Huyu hana ghera, huyu ana wazimu, huyu hana ghera. Na ndio wanazuoni wakakusanya wakagawanya, wakasema ghera ziko, kuna ghairatu mahmuda na ghairatu madhmuma. Kuna ghera ambayo kwamba yatakiwa kisharia, na ghera itakiwa kisharia ni kukataa na kukataza kwa kile ukipendacho, kwa kila ambalo kwamba hakifai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume swalla sallam, ghairatun biduni riba, ghairatun ma'a riba, ghera wakati ukiwa una wasiwasi na shaka, hii ndio yatakiwa. Ama ghera bila wasiwasi na shaka, na ghera zenda pande mbili, zenda pande mbili. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilaani akatunasibishia sisi wanaume akasema la yadkhulul jannata dayuth. Akaulizwa wama dayuthu ya Rasulullah, akasema alladhi la yagharu ala irdhi, yule asokuwa na ghera na mkewe. Lakini pia mke asokuwa na ghera na mumewe, amjua mumewe anafanya baya hili baya lile, kosa hili kosa lile, na amenyamaa kimya, huyo pia ni dayuthi wa kike. Kwa sababu ingawa mke mume yani mke si jukumu lake mume, yani mimi mke wangu mimi si jukumu lake, lakini yeye ni jukumu kwangu mimi nimsimamie kwa kila kitu. Lakini yatakiwa ikiwa ni kweli ghera, kusimame ghera pande zote mbili, kusisimame ghera wakati mimi nafanya la halali, kusimame ghera wakati mimi namkosea Mwenyezi Mungu. Siswali kwa wakati, siswali kwa jamaa, sisome Qur'ani, sijistiri kisawasawa, nasengenya. Haswa mambo ya kusengenya, hakuna mwenye ghera na kusengenya. Na ndugu zangu, wallahi uovu wa kusengenya, nyi mwajua watu wa mwisho kuingia peponi wasengenyaji baada ya kusamehewa. Wale walosengenya wakasamehewa hapa duniani, yani umesengenya hapa duniani ukasamehewa, ndio wa mwisho wa kuingia peponi. Yule alosengenya na akasamehewa, huyo ndio wa mwisho kuingia peponi. Yani alikufa hapa, aliwahi kusengenya, akataka toba hapa duniani, akaondoka na ana toba ya kusengenya, ataingia peponi mwisho. Yule alokufa hakuwahi. Hatuulizeni, nyani mtu hupita siku nzima asisengenye? Hata kutolewa kisa, kuna watu watatu walikaa, mmoja akaondoka, jamaa mwanzo wale watatu wote walikisengenya watu, fulani kadhaa bwana, fulani ulimuona fulani ule harusini kando yake ule mshono aliutukua ule, ule hana mshono wake ule, atasukumua ule, kazi yake kuomba mishono tu, ule kazi yake kadhaa kadhaa. Ule alipoondoka akabaki wawili, omba ule naye hunena watu haitambui yeye, yeye naye kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa wale wakaketi kwa kila mmoja mwambia Boss, bado kwenda zako? Unamwambia kwani hucha na mimi siondoke ukanisengenya pia. Sasa kila mmoja amebakia pale hucha. Subhanallah, yani hii kusengenya imekuwa ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Kila mmoja yuatukia hilo, lakini ajabu, hatari sana kusengenya, hatari sana sana tena. Na ndio Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema, law kuntu mughtaban ahadan laghtabtu ummi, lao minge kwa mwenye kusengenya basi ningemsengenya mamangu. Akaulizwa kwa nini? Akasema mwenye kusengenya, yani mimi nikimsengenya mtu nikiswali namsambazia yeye ile swala, ukitoa darasa wamsambazia yeye ile darasa. Sasa ya nini mimi nisambazie watu wengine, afadhali msambazie mamangu. Wewe wajua ukisengenya automatically, si leo kwenye hizi simu kuna fuliza, ndio ankula fuliza. Fuliza ile ukitia credit yenyewe automatically yafanya nini? Sasa kusengenya ndo fuliza. Ukisengenya ile swala ile Yasini ile soma mwenyewe asubuhi mwenyewe, wengine maskini wako kwenye karai Yasin al-Qurani, kumbe moto wote ule na Yasini, ile Yasini huvuya tu, ni kama tekao mai kwa kitasa, tena akawa hutia kwenye birika mbovu. Mayo yale matundu ya kutilia maembe mapakacha yale, waweza kutekea mai, ndo ule msengenyaji. Amali zake zote we ukifanya yenda kwa ule ule msengenya, kila ukifanya yenda kwa ule msengenya. Tena mwingi tena na hatari sasa, huanza kusengenya kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, astaghfirullah bwana, haya haifai kunena, lakini fulani sikoma hapo hapo, astaghfirullah haifai kunena. Mwenyezi Mungu, Mtume ametuambia wa atbi'i sayi'atan, wewe umeandaa hasana ukafuatisha ovu. Wewe ulikuwa unataka usengenye kisha astaghfirullah astaghfirullah, lakini awanza astaghfirullah, lakini bwana fulani bwana hafai, fulani kadhaa kadhaa, fulani kadhaa kadhaa kadhaa, la. Kwa hiyo ghera jamanini, katika dini yetu ni muhimu ghera. Angalia mifano watu walivyokuwa na ghera, hasa pengine na sisi itutukue. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuja Madina aliwakuta Mayahudi wa Banu Qainuqa, akaishi na wao, lakini alyahudu humul yahud. Waswahili kwambia mwanaharamu hata ukamtia tupani ufanya nini? Lazima atatoa kidole nde. Myahudi hata ukamfanya vipi, mwisho lazima adhihirishe ule uovu wao. Siku hiyo katika soko la Banu Qainuqa kuna mwanamke wa Kiislamu Myahudi alikwenda akampanda nguo. Akampanda nguo. Yeo wanawake usipanda wao wenyewe. Sikiza wewe mwanamke wa Kiislamu, sikiza kwa makini. Mwanamke wa Kiislamu ameingia soko la Kiyahudi akapandwa nguo. Mtume swalla sallam akasema hawatokaa tena Madina baada ya yeo. Ndio sababu ya kuwatoa Mayahudi wote Madina kwa kumpanda nguo mwanamke mmoja wa Kiislamu. Yeo wanawake wangapi panda nguo hapa? Hawapandishwi. Wanawake wakipanda tukutuku utawaona, hasa wakiitia hina. Ndio nataka kuonesha. Kukinyesha mivua, waiwa mimi unena ni mtu hana akili. Wewe umevaa nguo, siyui wewe na nguo ghali nini? Ndio uambiwa siku zote usinunue nguo ambayo ni ghali kushinda wewe. Kivipi? Kwa sababu ukipambana na matope, wakati ukipandisha nguo usiingie matope kwa uwata mwili wako wazi, imekuwa nguo na wewe nani ina thamani? Ha? Nguo. Sasa angalia mtu, wanawake siku za mivua mitihani. Ukiwa na mivua wewe utakuta mpaka magoti, wengine mpaka mapaja. Huisahau kwambia nini? Ah, kuna najisi. Alikwambia kwanza kwenye mvua kuna najisi, na mvua yote hiyo kwa haitahirishwa atakaytorisheni. Hata ukisoma fiqh husamehewa na zile tope za njiani siku za mivua husamehewa. Wewe swali tu. Huna haja kuangalia, lakini kuna mijavi javi. Alokuambia we nani? Kitu umekiona haya, hukukiona huambiwi ukikisie. Katika sharia haswa masala ya tahara hakuna kukisia. Hapa nchoni pengine kuna mtu ameingia akakojoa simwae mai. Kwa nini usikisie kinyume? Kuna watu wao ni waitwa watu wao ni kuishi kinyume tu. Pengine huyu amekojoa hakutamba. Alikwambia kwa nini usinene pengine huyu amekojoa akatamba? Hata chooni umeambiwa wewe, maadamu kaida ingia chooni hutawanyamai, basi kaida mtahara. Chooni ndio chooni.
Sasa utakuta wanawake, mwanamke alipandwa nguo, alipandishwa nguo, yaani ule Myahudi alikuja tu akaivuta ile nguo aonekane ule mwanamke. Habari ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliapa hawatobaki tena. Na ndio wakati amerudi katika Ghazwati Tabuk, ameweka silaha. Jibrili akamwambia, mbona nyinyi mmeweka silaha, sisi bado hatujaweka silaha? Akamuuliza, kwani kuna nini? Akamwambia kuna vita, kwenda kuwatoa hawa jamaa. Kwa kosa gani? La kupanda nguo. Angalia ghera ya mwanamke aliyepandwa nguo, wakatolewa Mayahudi wote. Lakini leo ni mama wangapi mabinti zao huvaa nguo ambazo kwamba afadhali angekuwa hakuvaa pengine. Kwa hiyo kuna saa ingine mwanamke ni afadhali asivae havukuvutii kuliko vile avaavyo. Inaweza kumuona wewe ukafunga wewe mato, lakini aweza akavaa badala ya kukufunga mato ukazidi ukayatoa, na kama huoni ukainua miwani namna hiyo ukamwangalia nini vile alivyovaa, amekuwa ametoa laftul intibaha, attention kwa wakila watembeao. Kwaona watu kama mafeni ya stand ya leo wote huzunguka. Na Mwenyezi Mtume swalla sallam katika hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi Muslim alisemaje? La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, wanawake hawa mailatin mumilatin, yani yakenda huipondoa, kifua kikenda huku, kiuno henda huku, kiuno kirudi huku, kifua henda huku. Wewe ukishangaa amekupiga kofi la matavu, mara kofi la tumbo, mara yani huitupa ukamwona mwanamke amekuwa boroho ndiani. Haitakiwi. Mwanamke ndiani atakaa akitembea kama mwanajeshi, aikaze zile ziungo. Ukiwa nyumbani unlimited, iatilie utakavyo. Sasa muona ghera ni namna gani wewe utatembea kama mwanamke wa Kiislamu. Hii ndio ghera. Sasa jiulize wewe una ghera? Kwanza wavaa kama mwanamke wa Kiislamu, watembea kama mwanamke wa Kiislamu, wazungumza kama haswa hizi simu. Utamkuta mwanamke azungumza na simu ndiani na huteka. Hemkukosa haya, huku nkukosa heshima, huku nkukosa murua. Haitakiwi mwanamke. Na ikiwa hana budi, simama pale pale, zungumza na simu. Kama waona simu ni ya muhimu, zungumza, lakini simama. Sio wewe unaenda na huku tena uteka nini? Mepigwa na hizi simu za bure, hupewa hiyo lugha ya siku hizi usema hupewa ubuyu basi imesahau kwa barabarani. Subhanallah, haitakiwi. Angalia kisa kingine. Sahaba Handhala bin Abi Amir, huyu ni sahaba mdogo sana. Meoa yeo, meoa yeo, mengia ndani yeo. Alfajiri kumetangazwa, hey, yeo mtume atatoka jihadi. Meoa, mekwenda kuswali, merudi tena kwa mkewe. Wale waiwao siku za kuoa. Merudi, baada ya swala alfajiri, metabaruku cha kutabaruku, kumetangazwa jihadi, hakuna na ngoja niandike mai chooni mwanzo nioge. Metoka na janaba lake. Kenda meoa. He, mimi meoa ngoja nile fungati. Nga siku ya pili, ya tatu, ya nne. Madamu Mtume swalla sallam ametwambia ataka watu waende kwenye nini? Kwa sababu gani? Hakufikiria mimi mke wangu handa kuntilia piko, handa kuntilia kula ile nyingine. Kuna hina na piko nani? Basi ni hizo mbili. Ha? Nani? Ni hizo mbili. Maana vijana siku hizi hapo ndo wao kupaka piko na kupaka hina, lakini kupaka samaki hawayui. Halikumpa hilo kabisa. Kusema mke wangu miskini, ya anatoka kufanya facial, sijui ya anatoka kufanya nini, sijui ya anatoka kufanya nini. Jihadi, jihadi. Mmekwenda miskini akaua. Lakini muangalie, meoshwa na malaika. Ghera, ghera. Khalas, dinullah, dinullah. Lakini wewe utatoa nyudhuru 10. Haswa katika mambo ya dini. Lakini katika harusi wanawake usikitika. Ukitaka kumwona mwanamke ana masikitiko ya kufiliwa, afiliwe na alikuwa na harusi. Ye hasikitiki kufiliwa, usikitika kwamba amefiliwa atakosa kwenda. Ana imani wanawake wengine, si nyinyi wengine. Poleni nyinyi mama zangu, ni ukhti zangu na mimi niozee mwanamke. Lakini ndio ukweli. Badala Mungu umemuafu, Badala Mungu umemsaidia, badala Mungu umemwepushia gharama, badala Mungu umemwepushia dhiki. Yeye tasikitika. Wallahi kifo kimekuwa wakati mbaya. Ulikuwa unataka kielimu? Hela naambia wewe, peka application basi ya Rabbi, kama nataka kueta usiete zifo Disemba Disemba, maana yake utuna maharusi. Watu sikitika. Subhanallah. Nakumbuka mwaka mmoja, kama makumbuka kama miaka 4, Ramadhani ilikuwa Disemba. Basi watu badala kunena alhamdulillah Disemba hakuna maskuli, na mara ine hakuna cha maharusi. Ramadhani imepambana na nini? Yaani wao badala kufurahi kwamba Ramadhani imekuwa na Disemba hakuna skuli, tutapata kufunga vizuri, tutapata kwenda matarawihini vizuri, tutapata kufanya tahajudi vizuri, tutapata kusoma Qurani vizuri. Wao husikitika kwamba Disemba na Ramadhani na kwa hiyo hawatopata mwezi wa harusi ndio umekula kwake, hakuna tena harusi. Subhanallah. Angalia kiswa kingine, kabla hakuyaharamishwa hakujateremshwa hadithi ya laana Allahu alwasila walmustawsila. Mwanzo ilikuwa si haramu kuunga nyele kwa nyele, na wanawake walikuwa wakifanya biashara, wale wenye nyele nyingi walikizikata wakaenda kufanya nini? Wakiziuza. Hata kama mkisoma kisa cha Nabii Allah Ayub, mke wake alikuwa maskini, hakuna chochote, ikabidi akate nyele zake zile ende akauze apate chochote. Uza. Kuna watu Mungu amewajalia wana manyee, enda wakauza. Ilikuwa hakuna mambo haya ya kutengezwa makonge haya. Umeona watu wamepigana, mwende mmemshika kitu mara unaona nyenda unazo zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda jihadi, na mtume akitaka kwenda jihadi kuna watu itolea, huyu utaitolea mofa, huyu utaitolea mahamri, huyu utaitolea chapati, huyu utaitolea hichi, huyu utaitolea farasi, huyu utaitolea upanga. Mwanamke hana cha kutoa, akaenda akakata nyele zake kwenda kuzanya kwa ajili ya kumsaidia jihadi. Subhanallah. Afadhali haramishwa, manake yeye watu zinunua, wangezanya zao, wangetoa watu nyele zao, yeye watu zinunua nini? Mimi siwezi kusikia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka watu wachangie kwenye jihadi, na mimi nina uwezo, hata kama uwezo wangu ni wa kuzanya nyele zangu niko tayari, lakini na mimi nimechangia jambo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna bwana mmoja alioa mke, ule mke, huyu bwana alikuwa tajiri sana, ni sahaba, katika maswahaba alikuwa ni tajiri sana. Alipomuoa ule mke alikuwa ana kijana. Ule mke alikuwa na kijana, akamuoa kijana akawa yuampenda sana, yuampenda sana sana, ile hadi manake zaidi ya baba mpendao mwanawe wa kumzaa, yani waishi naye kama mwanawe wa kumzaa. Ikafika wakati wa vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mchango mkubwa sana, mpaka Saidina Uthman akaitolea. Mtume akasemaje? Ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'dal yawm. Saidina Uthman hakuna kitakacho kumdhuru, manake alijitolea sana, mali mingi sana. Sasa huyu kijana akamwambia huyu baba wa kumyea, babake wa kambo kwa lugha yetu, ingawa Kiarabu hakuna baba wa kambo wala mama wa kambo, iliyoko ni mume wake mama na mke wake baba, basi hakuna mama wa kambo wala baba wa kambo. Ukitafuta sherehe yake kwa Kiarabu, kilima chake, ukamwambia mtu hebu niambie, ukitaka kunena baba wa kambo utasemaje? Atakwambia zaujul ummi au zaujatul abi, mke wa baba, mume wa mama. Basi hakuna baba wa kambo wala mama wa kambo, hupati neno hili Kiarabu. Sasa huyu kijana akamwambia ule babake wa kambo, akamwambia leo msikitini watu wamejitolea kweli, natamani na wewe ujitolee. Ule baba akamwambia, Muhammad kazi yake imekuwa ni michango tu. Ule kijana ana ghera na dini, amelisikia neno Haliridhishi, ambao sisi wengine tuwasikia watoto wetu wakisema, mama nawe nyiradi tu saa zote, mama nawe madarasa saa zote, we mama nawe mayasini saa zote, we mama nawe matawasuli saa zote, na mtu hababaiki. Angalia huyu kijana mdogo amsikia babake wazungumza neno si zuri, akamwambia lazima nimwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akamwambia, ya Rasulullah, nimesikia neno kwa babako, na anajua natija ya kwenda kusema atakosa ile sponsorship, ule udhamini, manake baba humwangalia maangalizi mazuri, potelea mbali, asiniangalie tena. Lakini maadamu dini ya Mwenyezi Mungu yadharauliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam afundiwa heshima, hakuna tena amani hapa, hakuna urafiki, sitaki tena, usinipe chochote. Angalia, hii ndiyo ghera. Sio mume wangu aniangalia, mume wangu anunulia nitakacho, mume wangu anipa nitakacho, na afanye atakalo. La, wajua we mume wako akluhu min haramin, maksabuhu min haramin, income yake ni ya haramu, biashara afanyao ni ya haramu, lakini nini amekuatia wewe utakacho, yani mai koko kuni koko, bas khalas, wewe hukasiriki. Wajua mume tena akwambia bwana, leo ninapiga dili nzuri, bosi hakuniona. Mume wangu mashallah, wewe hodari. Ha, ngoja basi utaona ule uhodari. La, kuwa na ghera, kuwa na ghera na dini yako. Ukiona haramu usikubali kulishwa haramu, usikubali mume wako awe na tumo la haramu. Akaenda akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuita yule bwana, akamwambia la, mimi sikusema. Yani huyu kijana amekuja, anambia huyu kijana amenizulia tu. Ule kijana likamshukia donge, kashukiwa na shida. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, yahlifuna laka yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islami. Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya, wataapa, manake aliapa, wallahi mtume mimi sijasema. Ha, tena hatari ya unafiki, wanafiki ndio huwa chap chap kuapa. Hakuambiwa hapa, alikuja tu kwa mtume, Mtume swalla sallam akamuuliza, wewe bwana umesema maneno kadhaa. Wallahi ya Rasulullah, na kuapia. Maana wengine wana ziapo zao kama kumpanda babangu na mamangu, hakuna kiapo hicho. Kiapo ni wallahi billahi tallahi. Tena niwaambie wanawake, wajua sisi wateza sherehe sana nyinyi wanawake. Amekuya mume wako, mwambia nasikia uoa. Ah, sijaoa. Waweza kushika mswafu? Mume atakwambia lete mswafu miwili, usinipe mmoja. Hakuna kiapo cha kushika mswafu, amekuteza shere. Usikubali kwambia angalia mume, mke wangu, nashika mswafu no, sijaoa. Kazi ya bure. Hicho si kiapo. Kiapo ni wallahi billahi tallahi. Hakuna kiapo cha kushika mswafu. Unapomshika mswafu wasema kwamba na hukumu bima anzalallah, nimekubali kuhukumu kwa kiliomo ndani ya Qur'ani, lakini kuapa kwa Qur'ani hakuna. Kiapo ni wallahi billahi tallahi. Sasa utasikia mtu umwambia ameniapia bwana. Amekuapia vipi? Anshika mswafu na shike mia, muangatishe mpaka awe haiwezi. Amekuondosha ndiani, lakini mmetaka nyinyi wenyewe. Ule kijana akashukiwa, huyu hapa. Aya ikateremka hapo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya, Mwenyezi Mungu ameniteremshia. Ule bwana pale pale akasema, ya Rasulullah, ni kweli na nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu. Akapiga shahada upia na sitorudia tena. Na akampenda ule kijana. Hakusema kijana hichi saliti saliti, alimuona kwamba kijana ni kijana mwenye msimamo, kijana mwenye ghera. Na wewe leo wamuona mzazi wako, mwambie mama, si vizuri, mama haipendezi, mama watukanisha, mama ni aibu, ni ate shauri yako, zengea mama mwingine, lakini we mueleze. Lakini la mama hukuetea, au mama humwona binti yake hutoka masiku akia asubuhi, naye mama akapewa chochote, mwanangu Mungu atakubarikia. Akubarikie kwani? Kuna baraka ya haramu? Mwenyezi Mungu hajalia kubarikia haramu kabisa. Mwanangu hii yatoka wa? Kuna rafiki yangu tu amenitumia M-Pesa ya nne, ya nyuya. Ulisikia nyuya watu tumia na M-Pesa? Hutumia na message tu imeandikwa happy new year. Siasikia kuna M-Pesa ya nyuya. Jua kuletea kutoka wapi? Usifurahikie tu kwa umepata. Angalia watu.
Alijua huyu mtoto kwamba yeye atakosa udhamini, lakini potelea mbali. Angalia maswahaba namna gani walivyokuwa na ghera na dini yao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitangaza safari moja jihadi, watu wakatoka. Walipotoka wengine wakawa hawana uwezo wa kwenda kupigana jihadi. Kama Mwenyezi Mungu atuambiaje, laisa ala dhuafai wala ala almardha wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasuli ma ala almuhsinina min sabilin wallahu ghafurur rahim. Kisha akawaelezea hawa, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Watakwenda kwenye jihadi, hawana upanga, hawana farasi, mtakwenda kufanya nini? Si masala kwenda kupiga kusi, si mahala kwenda kupiga makofi kushangilia, ni masala kwenda kupigana. Huna upanga, huna farasi, huna uwezo wa kutoa chochote. Ngambia basi ya Rasulullah, mimi nimetoa hii t-shirt. Hawana, wakarudi hulia. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya kuonesha namna gani watu walivyokuwa wana nini, ghera na dini yao. Safari moja watoto wadogo, Umair bin Abi Waqqas, huyu ni mtoto mdogo, hayabalighi miaka 14, hayabalighi. Umair aitwa Umair bin Abi Waqqas, alikuwa akijificha ficha. Mtume swalla sallam amekusanya watu kwenda vitani, yeye amekalia nyuma asionekane, kwa sababu wajua yani amesimama kwa vidole vyaonekane ni mkubwa. Mtume swalla sallam akamuona, ya Umair, labbaika ya Rasulullah. Ndo akamwita akamwambia, wewe bado huwezi kwenda jihadi. Alilia huyu kijana, alilia akagaragara na tiati. Mwenye kugaragara na tiati, unaona yule kijana pale ukimpokonya kama kibofu namna anavolia, basi amelia na yaani jihadi si kwenda kuangalia World Cup. Jihadi ni kwenda kupambana vita, ima urudi umeraruliwa huku, umekatwa huku, umepasuliwa huku, umepigwa mshale wa huku, au umeuawa. Lakini maadamu Mtume ametaka twende na mimi nataka. Akalia mpaka Mtume swalla sallam ashfaqa alayhi, akamsikitikia. Leo weza kumwambia mtoto wako nenda kaswali, kawa kinyume, akalia, ha basi ngoja nitakutilia chakula. Ha, nenda kaswali wewe kula, ha, mwanzo ntilia, mwanzo sitoki ma. La haula wala quwwata illa billah. Nakumbuka hapa hapa Malindi tulikuwa na darasa, kama sisahau ilikuwa Makarim. Kuna mama mmoja aliniuliza swala, akanambia, ustadh, kuna mtoto wangu hataki kuswali, nimfanye nini? Na mimi nikamuuliza kama alikuwa ukuibia dhahabu ungemfanya nini? Asema ningemfukuza nyumbani. Au kwenye mali analo jawabu, lakini kwenye dini hajui amfanye nini. Hataki kuswali hajui, lakini kama alikuwa muibia jawabu, kama uniibia ningemfukuza. Kuibia dini huyo. Dini ni mbaya zaidi kuliko kuibiwa mali. Na leo tunao watoto wengi majumbani hutuibia dini zetu na hatujali. Nini? Ghera katika dini bado. Ghera imepungua. Takuta binti yako yuwatoka akapanda tukutuku na mtoto mwanamume wenda skuli, ukimwambia we mbona mpaka upande na yule? Ah, yule twasoma, mnahitaji hiyo classmate wangu, twasoma pamoja darasa moja. Sasa mkisoma darasa moja ndo mpaka na tukutuku moja pia. Ba mimi sitaki hayo. Ah, basi mama na mimi siende skuli. Usiende maisha yako. Kuwa na ghera. Lakini ona atakosa sijui atakasirika, mwate apasuke. Ule sahaba alosilimu, mamake akamwambia sili mpaka uwate dini ya Kiislamu. Akamwambia siati dini. Alipomtishia kwamba hatokula, akamwambia basi la astadhillu abada, nitakaa juani. Na jua la Maka jua, sio ile jua la hapa, jua la Maka jua, na ardhi batha, ardhi ya jiwe manga ya choma. Akamwambia mimi nitakaa kwenye jua, sitoki kwenye jua mpaka nife. Akamwambia mama, nasikitika una nafsi moja, ungekuwa nazo mia ikatoka hii baada hii, mimi siazi kuata Uislamu ila kumkufuru Mwenyezi Mungu, ila kurudi kinyume na dini yangu, hilo halitopatikana. Lakini leo angalia, Mama uko tayari, jambo dogo tu atasikitika. Kwa hiyo haya, hizi ni baadhi ya namudhaj, ni kwa ili tuangalie vipi. Je, mimi na wewe tunaposema tuna ghera katika dini yetu, ni kweli? Kweli tuna ghera? Kweli twaipenda hii ni dini? Leo hakuna mzazi ampiga mtoto wake bila sababu, haiwezekani. Yaweza kuwa ile sababu si sababu ya kupigwa, lakini ilomfanya ampige ni sababu. Sababu iwe ni ya basi ya hilo tu wewe umpiga, lakini analo. Lakini mtu hawezi kumuuliza mtu mbona umempiga? Ah, la kujua alikuwa anatamani kupiga watu makofi nikaona nimpige mtoto wangu. Haitokei. Haitokei mzazi ampige mtoto wake kwa ametamani tu leo arushe makofi, haitokei. Atampiga sawa, ile sababu ni ya msingi kama tusemavyo, au sababu yenyewe sio. Wakati unapomuona mzazi amempiga mtoto wake, ujue hakumpiga ila mahabbatan lahu, ila ni kuwa ampenda. Kwa nini leo mimi na wewe tunapopata mitihani twalalamika, hatusemi? Bila shaka kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hangetupa haya kwa sababu wewe hukubali, haswa waliokuwa ni wazazi hapa walozaa na walozaa wakawa ni kweli wamezaa, manake wengine walibeba bahati mbaya ile mimba, haingiliki akilini. Mwanamke abebe mimba, mume akufanyia fanyalo, kisha ende amtupe ule mtoto au amregeshe mume, huyu hana unutha. Wajua, kwa mwanamke aghla ma tamliku almar'a unuthatahu, mwanamke kitu cha thamani anachokimiliki ni uke wake, kuwa na tabia ya uke. Wallahi wanawake wengine wana tabia ya jumud, ya ukavu na ugumu, hushinda wanaume, hushinda wanaume. Yani utakuta kuna wanaume lau akafiliwa na mkewe, mtihani mkubwa ni kumwambia basi zijana ni ate mimi, akwambia la, ni ate mwenyewe nitaipiga kifua ni walee. Lakini kuna wanawake astaki akastarehe naye mwate aone utungu wa kulea. Watoto ni mama, watoto ni mama. Usiwadhulumu watoto kwa dhulma ya mume alokufanyia. Usiwatese watoto kwa dhulma ya mume alokufanyia, kwa mateso ya mume alokutesa. Sasa mzazi ambaye kwamba anao chembe chembe ya sikitiko la uzazi hawezi, haikubaliki kumpanish, kumwadhibu, kumtesa, kumchapa, kumtia adabu mtoto wake bila sababu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa nini amtie adabu? Ghairatan la, ana ghaira na ule mwanawe asifanye. We angalia mfano, umetokea ukaona watoto watatu, mmoja mtoto wako, mmoja mtoto wa ndugu yako, mmoja ni mtoto tu humjui, wote wafanya jambo baya, wote wafanya jambo. Mathalan umewakuta mabinti watatu, mmoja binti yako, Mungu asitujalie, mmoja binti ya ndugu yako, mmoja binti ya mtu mwingine humjui, wote na wanaume huwashikashika. Ule binti yako waweza ukamtwanga makofi mwanzo, twanga, kisha nakwambia na wewe ngoja nitakwenda kufanya nini, kukusemea kwa mamako, si ndio? Na ule mwingine hutamwambia chochote. Kwa nini ule mtwanga? Na wote wafanya kitendo kimoja, kwa nini usiwatie makofi wote? Kwa sababu ya ule mtoto wako limekuchoma. Muko na mimi Fatma huko? Kwa nini ule mtoto wako ukamchapa? Sikusikii. Una ghera naye huku wote wamefanya lile, lakini wako amekuchoma zaidi kwa sababu una ghera naye. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo pale na yeye akasema, Mtume swalla sallam akatwambia, walihadha harrama Allahu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Kwa nini ana ghera, hataki tuingie motoni? Sahaba aitwa Saad alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimesikia habari kwamba sijui mke akizini atakiwa mashahidi wanne ndo asimamishiwe. Mimi sina stori hizo. Hizo stori hizo, mimi nikimwona mtu na mke wangu mshakiki tu kwa upanga ni mdunge na mke wangu, Na mke na ule mume ni wadunge kama mshakiki, kisha sharia ni hukumu itakavyo. Ha? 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 Mambo atiku ya Rasulullah, fulani mmefumania na mke wangu. Ha, dunga tu mimi kama mshakiki. Maswahaba wote wakashangaa. Mtume swalla sallam akawaambia, ataajabuna min ghairati Saad, nyi mwashangaa na wivu wa Saad? Mwashangaa kumsikia Saad wasema hivyo? Yani hawezi kustahimili kumwona mkewe henda kinyume na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki. Akawaambia, wallahi ana aghyaru min Saad, na wapia mimi nina ghaira basi mshinda huyu Saad. Wallahu aghyaru minni wa min Saad, na Mwenyezi Mungu ana ghaira zaidi kunishinda mimi na kumshinda Saad. Walihadha, na kwa ajili ya hii ghaira ya Mungu, harama alfawahisha ma dhahara minha wama batan, ameharamisha machafu, hataki machafu ya waziwazi wala hataki machafu ya ndani ndani, na akaekea adhabu. Sasa ghera ni kukikataza kitu na kile kibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana ghera zaidi na sisi, ndio akatukataza tusifanye mabaya, hataki atuchome. Lakini sasa suala tujiulize, je, Mungu ana ghera na sisi, na sisi tuna ghera na nafsi zetu? Tunao ghera na nafsi zetu? Nuru huko iko ghera? Inshallah. Kwa hiyo usijipime ghera kwa mume tu, mwanzo jipime ghera katika dini yako, nyumbani kwako, wakati adhani yaadhiniwa, je, una ghera na swala? Nyumbani kwako wakati kipindi cha skuli zimefungwa, una ghera na dini? Ukawa ukamwambia kijana, haya hizi siku 40 au hizi siku 7 au hizi siku 8 au hizi siku 10, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Khalas, wewe waweza kusoma siku ngapi? Taal, soma. Lakini sio nena hata naye kijana apumzike. Apumzike na dini? Dunia hapumziki. Mwenyezi Mungu katika dunia alituambia wabtaghi fi ma ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibakam min ad-dunya. Sisi aya tumeitukiwa kinyume, nasema wabtaghi fi ma ataka Allahu dara ad-dunya wala tansa nasiban min al-akhirah, yani ngalau akhira katiti tosha, akhira kitoweo. Hey, akhira ndio wali, dunia kitoweo. Usibadilishe aya. Aya imekwambia wabtaghi, tafuta, taka, fima ataka Allah. Mungu amekupa akili, taka katika akili yako. Mungu amekupa afya, taka katika afya yako. Mungu amekupa uzuri, taka katika uzuri wako. Mungu amekupa mali, taka katika mali yako. Mungu amekupa kadhaa na watoto, taka katika watoto wako. Mungu amekupa mume, taka katika mume. Mungu amekupa uzuri, taka katika uzuri wako. Adara al-akhirah, kila uliopewa taka akhira. Wala tansa nasiba min ad-dunya, usisahau fungu chache tu, chache dogo, yani 1% ifanye na wewe upate dunia. Kisha wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya uzuri kama Mungu alivyokufanyia uzuri. Mungu amekufanyia mambo mazuri, na wewe fanya mazuri, mfanyie mazuri. Mwenyezi Mungu angeweza akakuumba wewe huoni, husikii, hugusi, lakini alhamdulillah waona, wafahamu, wasikia, waelewa. Basi na wewe huwezi kuelewa mambo yake, huwezi kuyafahamu mambo yake, huwezi kuyatangaza mambo yake, huwezi kuyasambaza mambo yake, huwezi kuyaeneza mambo yake, huwezi kuyaeleza mambo yake. La, haipendezi. Katika ghera, katika dini ni kukasirika wakati unapoona batil. Sayyidatuna Aisha alipoulizwa, kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'akum, Mtume alikuwa vipi na nyinyi? Yani nyinyi maashara ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua wale wake za Mtume walikuwa kwa ni grupu mbili. Na ajabu subhanallah, hawa wanawake siku zote wakishindwa, yani wewe ukaoa, utapigana upigana ukaongeza wa pili, namba 1 na namba 2 watakuwa na zita. Ukapigana ukapigana ukaongeza watatu, namba 1 na namba 3 watampiga zita namba 2. Ukapigana pigana ukaongeza namba 4, namba 2 na namba 4 watakuwa chama kimoya, namba 1 na namba 3 watakuwa chama kimoya.
Lazima wajiweke mafungu, sijui kwa nini. Na yalikuwekwa kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama ana wendani wake watano na Aisha ana wendani wake wanne. Grupu mbili hizi zikipambana kweli kweli, zikipangana mipango kweli kweli, zikimpeleka pute Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli, mpaka Mtume zikampanda. Mwenyezi Mungu akateremsha aya ile, aya yasemaje? Fata'alaina umatti'kunna wasarrihkunna sarahan. Walimtia pressure mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika aya Mwenyezi Mungu kumwambia, ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, kwa nini mmefika hadi we mpaka cha halali wasema ni haramu? Lengo na madhumuni tabtaghi maradhata azwajik. Angalia mahaba haya. Mahaba mtu jamani, ni Mtume alikuwa hodari kupenda, yani uko tayari. Haya nini? Ya Rasulullah, hiyo asali ulayo siyo imetiwa nini siku hizi? Ukia huku usikiziki. Basi kwanzia yeo usili tena, asali kwangu haramu. E wanawake, enyi wanawake, mcheni Mungu. Mwenyezi Mungu akamlaumu, he, ya Rasulullah, hiyo ni halali, wewe harimisha, lengo utakufurahisha wake tu. Lakini Mwenyezi Mungu ametaka kutuonesha sisi wanaume haswa wa sasa, we mumeo, mkeo kwambia tu mume wangu sitaki ule marungi, hela mridhishe. Mtume aliharamisha halali kwa ajili ya kumridhisha nani? Mume wangu, sende out. Ha, mke wangu mimi siwezi bwana, sasa sende out nketiwa ndio keti na mimi. Angalia, Mtume aliharamisha halali kwa ajili ya kumridhisha mke. Waume wa sasa hawawezi kuharamisha haramu kuwaridhisha wake zao. Sasa wanawake walikuwa grupu, na sababu wale kina Ummu Salama grupu lao walikuwa nayo asali, kina Sayyidatina Aisha hawana, na Mtume alikuwa hana kitu apendacho kama asali. Sasa mwenyewe alikipenda kwenda kule, kwa sababu akaenda kule upata asali, akia huku hapati chochote. Jamaa akaona sisi hatuna cha kumwekea. Kama wewe kwako na friji, mume apenda maziwa baridi, ule hana, takwenda kule saa zote na kule kwenda kunwa mai ya kawaida, takuya huku kwenye juice apate juice ikishuka hapa, salim ala alqalb, salamu alaikum. Huku kinwa mai mpaka afunge mato, mpaka swali istikhara ndo kuyanwa hayo mai. Sasa akaona huku raha, huku hakuna. Sasa wale wanawake akaona mwaiwa jamaa siku hizo wametushinda, kule asali iko na wote wajua Mtume apenda. Sasa kufanya akia kwako, mwambie wewe umekula nini? Na mimi nimekula asali. Umekula kitunguu saumu wewe, si asali. Manake kitunguu saumu ajabu hutiwa kwenye kitu kiondoshe harufu, lakini harufu yake hakuna ipendao. Hakuna mwanamke hata siku moja kanena yongoja nimpambie mume wangu nipake kitunguu saumu. Sasa kila mtu huitukia, na ndio ukaona katika Uislamu tumeambiwa iye Mtume swalla sallam asema man akala min hadhihi shajara fala yakrubanna masjidana hadha, mwenye kula mti hunu asiye msikitini, weketi mahali kwingine. Ukishakula mti kama hunu, yani albasalu wa thaum, kitunguu mai na saumu, hufai kwenda kuswali swala za jamaa ukiwa umekula. Wengine hasa ukiwa umeila mbiti, wengine huwa wampiga shurba ina thaumu kweli kweli, akia hapa ni ukaona watu kila aswalio swali nyumbani siku hiyo. Yani usiwasababishie watu kuudhika na kitu. Sasa kama Mtume swalla sallam akiingia kwa Hafsa thaum, akiingia kwa Aisha thaum, unajua kitu kile kile mtu akikwambia hapa kwambia bwana mmesikia habari kadhaa, mwingine akwambia mmesikia, mbona hii habari kama ni ukweli. Hii asali siku hizi imekuwa mimi nikiila ina tabia kutoa harufu ya nini? Kitunguu saumu. Basi khalas, kuanzia leo haramu. Akaiharamisha, wakasababisha Mtume swalla sallam alaumiwe kwa ajili ya jambo kama hili. Kwa hiyo ghera, tumalizie hapa. Ghera ni wewe kuweza kukataa chochote ambacho kwamba kitakuwa ni kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisifanyike mbele yako, kisifanyike kwako. Sasa kila mmoja hapa ajiulize, je, mazingira ya nyumbani yaridhisha Mwenyezi Mungu? Kuna kipindi Al-Habib Ali Al-Jufri alikifanya Chaitwa lau zaraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitik, lau mtume atakuja nyumbani kwako agonge, je, nyumba yako yakubali kumpokea? Wewe unataka kumuota mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume atamani aye, lakini hakuingiliki. Nyumba ketizie ina kila aina zipinduaji, zipindi zote kina fereha, fedheha zote ziko huko. Sasa mtume aingie wa? Kama ngao kuna zipindi za Sayyidina Abubakar, za Sayyidina Umar, za kina Khalid bin al-Walid, takuya kuna watu wake. Ha, lakini mtume na kina fereha wapi na wapi na fedheha na kina Osmani B na Osmani T. Subhanallah, balaa imeingia hini, balaa kubwa na ajabu. Sisi tulipokuwa vijana zilikuwa zipindi za wanawake, siku hizi wanaume ndio wamekuwa wana zipindi kushinda wanawake. Sikia mwanamume wewe uko darasani kwenye nikaha, wewe kitaanza huko nini? Kipindi cha anza. La haula wala quwwata illa billah. Zimepindua akili za watu. Sasa hebu tusawirishe kwamba sisi tuna ghera na dini ya Mtume. Je, nyumba yetu imeketi kimtume mtume? Inao mambo ya au nyumba yetu ni kama ule kijana mmoja alimuona bibi yake, mjua bibi Hababa, alimuona Hababa akitia senti kwenye mswahafu. Akamwambia Hababa, mbona unatia senti kwenye mswahafu? Akasema kwa sababu nyumba hii miswahafu haidari mpaka Ramadhani. Kwa hiyo hapa mahala mmeweka jambo la kusikitisha, mmeweka hapa, najua hakuna atakao kugusa mswahafu mpaka Ramadhani, watu ndio utafuta miswahafu. Ukitaka wewe kuweka pesa mahala pa amani, tia ndani ya mswahafu, hakuna atakaye kugusa tena. Pengine siku ya siku ikitokea utasikia mswahafu pale sijui nani anauweka, kutafuta alowekwa, manake kila mmoja hagusi mswahafu. Ile la masuhu illa almutahharuna hakuna kwenye ile nyumba, wale mutahharuna hakuna kabisa kwenye ile nyumba. Na hasa kuingia hizi mobile, kuna watu ndo hawadari tena hiyo miswahafu. Sasa je, nyumba yetu yakubaliana? Umeweka rekodi? Weka. Umeweka rekodi? Je, nyumba yetu yakubaliana ni nyumba Islamia, beit Islami, ni nyumba ya Kiislamu? Maana hilo ndo swala tutaka tujiulize, ni nyumba ya Kiislamu? Yakubali kwamba nyumba kama hini ni nyumba ambayo kwamba yamfurahikia Sayyidatuna Khadija, yamfurahikia Nana Amina, yamfurahikia Sayyidatuna Fatima. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa Nana Fatima, na alikuwa na tabia akimtembelea Fatima lazima ambusu hapa. Akamuuliza suala, akamwambia ni jambo gani zuri kwa mwanamke? Zuri, jambo zuri kwa mwanamke. Sikiza nyinyi mabinti, msitake kuwa famous. Hakuna kitu aibu kwa mwanamke kama kuwa famous. Maana utasikia mwanamke mwingine, hunijui mimi maarufu sana. Ha! He mwanamke we. Mwanamke alikuwa hajulikani. Na dalili, angalia Sayyidatuna Fatima alihusia, akamwambia Sayyidina Ali, nikifa nifanye nini? Nizikeni usiku. Kwa nini? Hataki watu wamuone miskini. Sayyidatuna Fatima alipokufa Mtume swalla sallam alishikwa na ugonjwa sana. Rafiki yake mkubwa, mamuyo rafiki yake Sayyidatuna Fatima nani? Ha? Nani? Asma binti Umais. Asma binti Umais huyu mwanzo aliolewa na Jaafar bin Abi Talib. Sasa wakawa marafiki na Sayyidatuna Fatima kwa sababu Fatima ameolewa na nani? Ali bin Abi Talib, na Asma ameolewa na nani? Jaafar. Jaafar na Ali tofauti miaka 10. Sayyidina Jaafar na Sayyidina Ali tofauti miaka 10. Sasa wakawa marafiki sana. Asma kila Asma akija kumtembelea Sayyidatuna Fatima amuona kwamba hana raha, lakini wakati ono Sayyidatuna Asma si mke wa Sayyidina Jaafar, hapo ameolewa na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Asma bint Umais aliolewa na Jaafar. Alipokufa Jaafar akaolewa na Sayyidina Abubakar. Alipokufa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali akaichukua ngoma kwa jumla. Huko Yani mwanzo aliolewa na nani? Jaafar bin Abi Talib. Alipokufa akaolewa na Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Wewe nena mimi nikifa sitaki tena kuolewa, maana wewe sahabia mkubwa. Hakuna kheri ya kutolewa, haiyatokea sunna, sunna ni sunna, usiolewe, hakuna hiyo. Lakini si kuna ambao hawakuolewa, hela waulize waliishie, waliua. Kuna wanaume ile kushikamana kwao na dini hata ilikuwa ikiwasahauzisha kama kuna waume, na ni wachache sana wanawake ambao hawakuolewa. Lakini hakuna ati mwanamke kuidai kwamba mimi nimetosheka na dini yangu, nimetosheka na madrasa yangu, nimetosheka na msikiti wangu, nimetosheka na madarasa, sijui nimetosheka na institution yangu, sijui nimetosheka na kazi zangu, nimetosheka na biashara zangu, mimi hata sifikiri. Mrongo na nyuma na kijongo. Asma bint Umais, hapa ndipo matakapo, akamwambia Sayyidatuna Fatima, mbona wewe na kuona mnyonge sana, una nini? Manake maradhi ni kitu cha nini? Cha kawaida, kila mtu huwa mgonjwa, lakini wewe si ugonjwa uliokufanya hali hii. Wewe kuna kitu chembe cha wazungu, something else, kuna kitu kingine, hebu niambia. Akamwambia, mimi wallahi niketizia hakuna ni wao, ni mwembamba, ni mnene, ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, ni mweusi, lakini najua nikifa kuna hizi machera, maziwa machera, maziwa machera. Zamani watu walikuwa wakizikiwa kwa zile machera, na katika jambo ambalo kwamba Mombasa mmeliona yameanda tena, hukwambia hizi ndo zikitumika kwa Mtume. Hakuambiwa ni sunna machera. Sasa wao walikuwa hawana majaneza, watakaozikiwa nani? Machera. Asma bint Umais akamwambia, mimi nilipokuwa na mume wangu wa kwanza Jaafar, tulipokuwa Habasha, niliona majaneza. Janeza lipi? Akamwambia hutengezwa likafinikwa juu, maiti haonekani, we huwezi kujua alioko ndani ni mke au ni mnene au ni mrefu au huyulikani kabisa. Wataka nikumuitie, mimi nayajua yalivyo, naweza kumwambia fundi sarmala akakutengezea. Neno alilonena Sayyidatuna Fatima alikuwa aweza kumwambia nataka hizi hizi machera ndo alobebewa babangu. Alimwambia satarakallahu fi dunya wal akhirah kama satartani fi dunya, Mungu akusitiri wewe duniani na akhira kwa kuntolea fikra hiyo kama alivyonisitiri mimi. Sasa huyu Sayyidatuna Fatima, Mtume swalla sallam safari moja alikuja akamuuliza, akamwambia ni kitu gani bora kwa mwanamke? Akamwambia ya Rasulullah, khairul lilmar'ati, kitu bora, kitu kizuri kwa mwanamke, alla tara rajula wa alla yaraha arrajulu, asitazame wanaume wala asionekane na wanaume. Kuna kutazama na kuona, Kiswahili ni tofauti. Kuona si kutazama. Kutazama, kuona ni vile wewe umeketi mahala umepita mtu ule fulani, sasa huku nkuona. Na ndio Mtume swalla sallam safari moja alikuwa amekaa, akaya mwanamke kumuuliza masala, alikuwa keti na Saidina Ali pembeni. Saidina Ali barobaro piga chabo, mboko hiyo imesimama mbele yake. Waswahili kwambia mato hayana pazia. Na yeye Saidina Ali hayui kwamba makosa kuangalia kwa kujepea. Mtume swalla sallam akamwambia, ya Ali, la tutbi'u an-nadharata an-nadhara fa inna laka al-ula wa alayka al-ukhra, ukiona usitazame. Si umeona? Funga. Kuna watu wengine, si kuna ukipeka gari kuna dim kisha kuna nini full. Sasa kuona gari ikitokea watu huweka dim. Kuna watu kumepita kishuga huvua na miwani aswako akaiangalia uzuri. Haitakiwi. Yataka ukiona funga kabisa. La tutbi'u an-nadharata an-nadhara. Sasa Mtume swalla sallam amwambia Sayyidatuna Fatima, jambo gani bora? Sayyidatuna Fatima ajibu, bora kwa mwanamke asitazame, sio asione. Kuweza kumtazama ule mwanamume ana ako vipi, ana ni mato yake saizi gani, sijui kope zake kiasi gani, nshi zake kiasi gani, meno yake marefu mafupi, sijui lip zake, sijui la ilaha illallah. He, wewe ukashika ukawa tena wamtamal salihan wamtamali Kila kitu haiftakiwi. Wa alla yaraha rajulu, na yeye asionekane. Maanake usionekane wewe, yatakikana ukionekana iwe si wewe mtu si nani ule. Lakini kuna watu wakitokezea fulani ule, fulani ule, fulani ule. Na ndio kaona katika sifa ya buibui uliambiwaje katika sifa ya buibui? Alla yasif wala yashif, lisisifu manake lisiwe ni sifa yako, au alla yasif, lisisifu mwili wako. Kwa maana mawili, kusiwe kukionekana buibui fulani, ule ni fulani ule, au ule ni ule, ndo mwenye buibui la papa la hapa Malindi. Kuna watu wakionekana lile buibui ulikana fulani huyo, na tena ukimwekeza mwambia wewe nenda pale darasani utamwona mwanamke amevaa buibui la pinki. Lakini ni tabu mwambie hela mtu akuwekeza kwambia bwana nenda harusini yeo nimekupa kuna hii shilingi 1000, kuna mwanamke amevaa buibui leusi, utakwenda kumpa nani? Utampa nani? Utaweza kazi hiyo? Kwa nini? Kwa sababu wengi wa wanawake huvaa mabuibui rangi gani? Itakuwa tabu. Lakini mwambie mtu nenda bwana kule harusini, utamwona mtu amevaa buibui la rangi ya rembo, rangi zote manake anazo yeye, itakuwa mwandazimwa. Sasa lisikupe sifa. Sasa mwanamke bora asionekane, asionekane yeye, wala yeye asiwaangalie wengine. Hii ndio Mtume swalla sallam akamshumu akamwambia, bi abiki wa ummiki dhurriyatan ba'dhuha min ba'd. Mimi natia saini kwa hiyo fatwa ulioitoa wewe. Kwa hiyo je, sisi tuna ghaira katika mavazi? Haswa mavazi, haswa mavazi. Wanawake siku hizi mavazi yenu yamekuwa hatari sana, yamekuwa hatari haswa maharusini. Na siku hizi mwayua nyinyi, kuna wanawake miskini maradhi yameingia maovu aliyoyanena Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitokufika akhiru zamani ila itaijia watu zama iktifau rijal birrijal wa iktifau nisa bin nisa, wanawake kutamani wanawake wendani wao na wanaume kutamani wanaume wendani wao. Wewe uketizie uvee umeona au ule ameniangalia ameniblow, kumbe ameblow mwili wako, huumizia mate. Kuna wanawake huumizia mate wanawake wendani wao, na sallallahu salama wal afia. Na ukisoma kwenye fikihi utaona wakielezea auratul mar'ati inda almar'a, waambiwa mwanamke, tupu ya mwanamke kwa wanawake wendani wake ni sehemu fulani, lakini inda amnil fitna, wakati ikiwa kumeaminika hakuna fitna, yani hakuna wale wanawake hatari wale, ile miblenda yote haiko. Lakini ukijulikana hapa kuna hata kijiblenda kidogo, haifai. Usivae nguo namna hiyo, vaa nguo zikapasuka ukaonesha mapaja, unaona niko mbele za wanawake. Wanawake wengine ni hatari, afadhali wanaume aweza sikuangalie. Haifai, haifai kabisa. Utaona inda amnil fitna, wakati ikiwa imeaminika hakuna fitna yoyote. Ikiwa iko fitna, la, haifai, haifai kudhihirisha. Kadhalika kukiwa kuna watu ambao si Waislamu, na siku hizi harusi hazikosekani. Bila shaka nafikiri harusini siku hizi watu walika wasiokuwa Waislamu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa haifai sisi kuwaonesha. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni haramu kumsifu mwanamke kwa mwanamke mwingine. Yani mke wangu hafai kusifu wanawake, fulani unafiga. Ni haramu, atapata madhambi madamu mimi nitakuwa nasikia. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliingia kwa nana Aisha akamkuta mukhannith. Mukhannithi si mwanamume anayefanya kitendo cha kaumuluti, ni mwanamume. Kuna wanaume Mungu amewajalia wakizaliwa na homoni za kike, wapenda jikoni jikoni, wapenda kutanatana wanawake, wapenda kuketi keti mno na wanawake. Mtume swalla sallam akamwambia, la arahu yadkhulu ba'da al-yawm huna, sitaki tena kumuona huyu akiingia huku. Akamwambia, wabima ya Rasulullah, kwa nini? Akasema wajadtuhu yasifu mraa, nimempata kumbe kazi yake akiingia hapa fulani kadha fulani kadha, asiingie tena. Na ndio tabia yao wale, kete atakweta na wanawake wawapenda mno ajabu. Nini? Huwete, wajua ukitaka kuwa rafiki ya mwanamke, yani sineni wanawake wote, lakini ni nadira kumpata mwanamke huwetewa umbea akamwambia bwana tafadhali usie kwangu. Akimkosa tena mpiga na simu, bui sikuoni, sikuwa hakuoni, hapati zile habari.
Zile habari hapati. Na kaida yasema manamma laka namma alaika, akuweteao za watu na zako fanya nini? Kwa sababu kule nako akaambiwa basi sikupi mwanzo nipe wewe. Sasa naye ataka apate huko huko ntokako, basi nikwambie kuna kadhaa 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 kadhaa, hatari. Kwa hiyo khulasa ya darasa la leo, lazima tuwe na ghaira katika dini yetu kwa kuinusuru, kunusuru sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusikubali kuona sunna kijana hula kwa kusimama, tusikubali. Kijana hunwa kwa kusimama, kijana hula kwa mkono wa kushoto, tusikubali. Kadhalika kalam majin, kalam badhi, maneno machafu yazungumzwa ndani ya majumba, tusikubali, tusikubali kabisa. Nakumbuka hapa Malindi kuna mzee mmoja Allah yarhamu, alikuwa akiwaambia watoto wake Kiswahili ni cha nde, hapa ndani ya nyumba sitaki kusikia watu wakizungumza Kiswahili, Kiarabu kitupu. Ilikuwa hakubali kuwetewa jambo la nde kuwetwa ndani ya nyumba, ataka ile ile mila yao walioirithi kutoka kwa wazee wao, basi ibakie hiyo hiyo. Kuondoka wao yameondoka. Imekuwa ndani ya nyumba unaenda kizungu, watu utafikiri wako subhanallah. Ghera tutamali mazungumzo yanayozungumzwa, maneno, matamshi, watumia maneno gani? Kwa nini siku hizi watoto wadogo watukana tukana tukana sana? Wayasikia kwa nani? Nani awafundishao haya matango? Cha mtu zingine utumsikia mtu mtoto wake utukana, anasema ah, huyu kwanza nimpeleke skuli. Urongo. Nyumbani, nyumbani mtoto tukua sana nyumbani. Unapomwambia wewe mwanao pumbavu, na mtoto wako atamwambia mdogo wake pumbavu, namna hiyo, henda namna hiyo. Tuwe na ghera na matamshi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Hasan ni mtoto mdogo sana cha kutambaa, aliyetewa tende za zaka. Hasan ni mtoto mdogo, Sayyidina al-Hasan akatukua tende akaitia mdomoni akala. Mtume akizunguka yuaimiza, alimtia madole, alimtia zidole mpaka akatapika. Ya Rasulullah, akamwambia la tahilu lana, si halali. Mtoto mdogo, hata kama mtoto mdogo, ghera, hakuna kumzowezesha haramu. Nimalizie hichi kiswa. Safari moja kulikuwa kuna maswahaba wawili. Hawa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akiswali hudiriki hawa wameondoka. Yani Mtume assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, wao wameshopoka kwa mbio, hawajulikani waliendealo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mabalu thnain, wale watu wawili wana habari gani? Mbona mara wameshopezana mbio? Jamaa akawapelekea habari, mwajua nyinyi Mtume amefanya nini? Sallallahu alaihi wa sallam amewaulizia, mbona wale watu wawili kukipigwa salamu hushopokana kwa mbio? Swala alfajiri ilikuwa. Ule mmoja akaya akamwambia Rasulullah, mimi hukimbia mbio sababu mke wangu hana nguo ya kuswalia, hichi kitambi ubidi nikimaliza nende kumpekea naye afunge tini, ana leso ya yutu. Subhanallah. Sasa hukimbilia kabla wakati haujatoka naye apate kufanya nini? Kuswali. Angalia watu hao, angalia watu hao, hawana hata nguo ya kuswalia, wewe huna hata sehemu ya kuangikia nguo zilivyokuzidi. Haya, Mtume akamwambia mithluka yu'dhar, mfano wako wewe hupewa kama ni mudhuru niono ruhusa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi mtu akimaliza kuswali mbio mbio. Kweli, fa idha qudhiyati salatu ni kweli, lakini endelea hiyo aya uzuri, wabtaghu min fadlillah, kisha wadhkurullaha, iye wadhkurullaha, ntaka hapo wadhkurullaha. Humtaji, huna nafasi ya kumtaja kwenye mswala, utamtaja dukani? Si mrongo we? Mungu amekwambia kweli toka, lakini amekwambia mnitaje. Sasa ikiwa humtaji msikitini, utakwenda kumtaja kwako sokoni? Wewe unazimu. Wadhkurullaha kathiran, manake swali mtaje Mungu kisha toka, ndo maana yake.
Sasa Mtume hapendi watu wakimaliza kuswali watoke kama hakuna. Mwayo maana hakuna. Mwayo maana mtu akwambia hakuna, hakuna sunna kwamba ni sunna baada ya kuswali kutarakai, hakuna. Baada ya kuswali, kana Rasulullah sallam idha nsarafa min salatihi istaghfara Allah thalatha thumma qala Allahumma anta salam wa minka, mpaka mwisho Allahumma inni, utaita zile dua, uite subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar, kisha ndio tarakai. Lakini kuna watu ati wapenda sunna mno, akimaliza tu kuswali huyo ameinuka Allahu akbar, he, umetoa wapi hiyo? Sasa mtu wa kwanza tukampata akimaliza swala huondoka, kumbe sababu yake nini? Kwenda kumpa mke wake nini? Nguo. Haya, na wewe wa pili, sikiza wa pili, sikiza vizuri hapa, hapa ndipo natakapo mimi. Akaambia Rasulullah, hunu ni msimu wa tende. Hunu ni msimu wa nini? Wa tende. Na pale kwangu jirani yangu ni Myahudi ana mtende, lakini ule mtende wake umeinamia kwenye boma langu, na usiku zile tende huiva zikaangukia kwangu. Sasa mi hukimbia mbio kabla watoto wangu hawajainuka, ili zitukue zile tende ziloanguka zote niziregeshe kwa Myahudi, sitaki wanangu wale haramu. Watoto wadogo wale wameinuka wameziona tende tiati, wana makosa? Lakini mimi baba najua kwamba hizi tende si haki yangu, ni haki ya jirani yangu. Jirani mwenyewe nani? Yahudi, si Islamu, korofi, lakini haki yake ni haki yake. Leo wewe utampokonya mtoto ombe hela mpe na wewe, ula wewe tu peke yako, yake si yake tena. Kisha ati umekuya fulani mmemwambulia naye katiti, ah, mwate ale paka afe, mwate alie paka afe, si haki yake, usimpe. Watoto wadogo, amwambia Mtume swalla sallam, mimi nachelea watoto wangu wasije wakainuka, mimi niko msikitini, wakaenda wakala zitende za Myahudi. Mtume swalla sallam akamwambia mithluka yudhar. Hii yote ni ghera, angalia ghera. Lakini leo tuangalie, Mwenyezi Mungu atatuepushia joto la kaburini. Hapa utajipepea, lakini huko kuna joto, na ukiweza kuvumilia joto, la yajtamiu dukhanun wa la yajtamiu ghubarun wa dukhanu jahannama. Mtume swalla sallam aliambia maswahaba, vumbi la jihadi na moshi wa motoni hazipambani. Huwezi kukaa kwenye joto kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hapa, Mungu akuweke kwenye joto kesho kiyama. Jamanini, hapa kuko wazi, fikirieni kaburi liko iye. Nikimalizia mama zangu, nikimalizia nataka niwape wasia mmoja tu, jitahidini nao mmoja tu, jitahidini musiwe na mtu muloteta naye. Basi jitahidi, wallahi walokufa wameteta mukawayua. Mimi namuyua mtu amenambia, mtu si masala ya kusoma kwenye kitabu, mtu ameambiwa na rafiki yake, amwambia na kuomba nenda kamwambie ndugu yangu nisamehe, manake nilimwambia mimi na wewe kufa kuto zikana, zile dharubu mpatazo. Mungu alijalia huyo akamtamsha, akamuota tena, amemuota hamuyui. Yani ni mfano mimi nimemuota mtu, mimi si ndugu yako, nije tu fulani nani hapa bana, mimi nimemuota wewe ndugu yako aitwa fulani eh. Haya, nimemuota asema tafadhali msamehe, sameheana naye yeye zile dharubu alazo kwa ajili ya kule kukwambia mimi na wewe kufa hata peponi tusionane. Tafadhali jitahidi, usikubali kuteta na mtu mahma kallafat thaman. Usitete na mtu, usitete kabisa kabisa, usitete naye, mwate mtu atete na wewe, wewe usitete naye. Angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, bullu arhamakum walau bisalam. Bas, bullu arhamakum walau bisalamu alaikum. Bas, sijakwambia kuwa rafiki na sister yako, kuwa na rafiki na brother yako, a siwe rafiki yake, lakini usiwe adui yake. Waarabu kwambia usomweza kumfanya rafiki usimfanye adui. Usoweza kumfanya rafiki basi itahidi usimfanye adui, basi hilo basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair. Mwenyezi Mungu awabarikie walioweka mambo kama haya, na nyinyi mliowataka makwenu mkataka shughuli zenu, Mwenyezi Mungu awalipe.
Mwenyezi Mungu awapambie mambo yenu. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishe watoto wao. Walio kwenye masomo Mwenyezi Mungu awabarikie katika kusoma kwao. Mwenyezi Mungu awape ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa qalban khashi'a wa rizqan wasi'a. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mungu awape kushikana mpaka wakatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunia hasana. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni na mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Al-Fatiha. Ar-Rahman ar-Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala minna wala bainana wala fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum. Jazakumullahu khair.